Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Habari za wakati huu, natumaini hamjambo na mnaendelea kuyaishi maisha yenu vema kadiri ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Niwakaribishe tena kwa mfululizo wa tafakari zetu za kila Jumapili ambazo tumekuwa tukiwaleteeni. Leo tunatafakari masomo ya Dominika ya 4 ya mwaka B wa Kanisa. Leo tutatafakari zaidi somo la kwanza alafu na somo la Injili. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 15 mpaka aya ya 20. Nisome maneno machache kutoka katika somo hilo. Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye, kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisione tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu, ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Neno la Bwana. Wapendwa wana taifa la Mungu, somo hili kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni maneno ya Musa. Musa anawaambia wale Wayahudi wenzake kwamba Mungu atamleta nabii. Nabii huyu atatoka miongoni mwa hao Wayahudi pia wenzake, na nabii huyo atatenda pengine kama Musa au zaidi ya Musa, na anasema kwamba wamsikilize huyo nabii atakayeletwa. Baadhi ya watu wasomi wa Biblia wanasema kwamba pengine huo ulikuwa ni utabiri wa Musa akitabiri nabii Yesu ambaye alikuja baadaye kuhubiri neno la Mungu, Mungu mwenyewe. Lakini hapa katika tafakari hii nataka niongelee zaidi kuhusu nabii huyu, matendo yake. Matendo yake, lakini kwa upande mmoja, lakini la pili kwa yule anayesikiliza. Nianze na kwa yule anayesikiliza. Hapa Musa anasema hivi: hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini hapo juu alishasema kwamba huyo nabii atakayoyasema wamsikilize. Wapendwa na taifa la Mungu, sisi kwa ubatizo wetu tumekuwa manabii, makuhani na wafalme. Manabii wa kulitangaza neno la Mungu na kuishi maisha ya unabii. Nabii anapoleta neno la Mungu si neno lake, bali anasema maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana hapa Musa akasema huyo nabii atakayekuja, anawaambia Wayahudi wenzake na anatuambia hata sisi kwamba tumsikilize. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tuanze na mimi mwenyewe ninayesikiliza neno la Mungu kutoka kwa manabii, wachungaji, wale wote wanaotuletea neno la kweli, neno la Mwenyezi Mungu. Ni kwa kiasi gani tunalisikiliza? Ni kwa kiasi gani tunatii amri ya Mwenyezi Mungu ya kuwasikiliza hawa manabii wanaotuletea neno la Mungu? Kama nilivyokwisha kusema, manabii wa kweli hawasemi maneno yao, bali wanasema maneno ya Mwenyezi Mungu. Ni wazi siku hizi tunasikia manabii wengi, watu wanajiita manabii, basi pengine hatuna uhakika kama kweli wote hao ni manabii wa Mungu, kwa sababu hata sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana ambalo basi katika utafutaji wa pesa tunatumia mbinu mbalimbali kujiita manabii na kujipatia vyeo vingine ili kuweza kuvuta watu wa kuweza kutusikiliza. Hapa nasemea manabii wa kweli wa neno la Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Tunaalikwa kulisikiliza neno la Mungu kutoka kwa manabii, kutoka kwa wachungaji wetu na wale wote wanaotuletea neno la Mungu. Huo ni wajibu. Na hapa Mungu amemwambia Musa kwamba yule ambaye hatasikiliza maneno ya nabii huyu atakayeletwa, yani Yesu Bwana wetu, au wale wote ambao baadaye kama sisi tunapokuletea neno la Mungu, kama utalisikiliza na kuliweka katika matendo yako au kuliishi katika maisha yako ya kila siku, maana yake utaadibishwa au utaulizwa juu ya hilo. Kwa mwaliko kwa wewe unayesikiliza neno la nabii ni kulisikia, kulitia katika moyo wako na kulifanyia kazi katika maisha yako ya kila siku. Huo ni upande mmoja. Upande mwingine ni nabii mwenyewe. Sasa hapa Musa anasema hivi: lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Kwa hiyo mimi kama nabii sasa hivi nakuletea maneno ya Mwenyezi Mungu. Kama nitasema mambo ambayo si ya kimungu, kama nitasema maneno ambayo labda mimi ni kujifurahisha, nitakufa. Mwenyezi Mungu atanipa adhabu. Sasa naomba nibaki hapo. Sasa mara kwa sehemu ya kwanza tumemlenga huyu anayesikiliza, tumlenge huyu nabii anayetoa neno la Mungu. Na hapa pengine tutafakari kwa pamoja, pengine nyie mapadre wenzangu, wachungaji wenzangu ambao mnalitoa neno la Mwenyezi Mungu. Ukiangalia kwetu sisi wachungaji, miaka ya hivi karibuni tumekuwa wakati mwingine hatusemi maneno ya kinabii, hatusemi maneno ya Mungu. Na hapa kuna vishawishi ambavyo vimekuwa vikijitokeza. Cha kwanza ni kusema maneno ambayo tungependa watu wasikilize na wakafurahi. Wakati mwingine kuna mahali unaweza ukaenda, au sisi wenyewe ukakuta tunatenda, tunatoa neno la Mungu kusudi watu wetu wafurahi, wasije wakachukia kwa maneno yale tunayoambia. Kama ni ukweli, kama kuna mara ambapo neno la Mungu linachoma, tunalegeza, au yale ambayo tunapaswa kusema ni maneno ya kimungu, ni ujumbe wa kimungu, tunaona kwamba tusiseme, kwa sababu pengine tukisema wakichukia tutakosa maslahi. Na utakuta ni kwamba ni kwa sababu ya hali ya siku hizi, waamini ambao ni wasikilizaji wetu wa neno la Mungu wamekuwa ni wafadhili wetu wakubwa. Pengine wamekuwa wakitoa zaka zao, wakitoa sadaka zao, wakitupa zawadi zao za vitu na mali na kadhalika. Kwa unajikuta we kama nabii umejikuta katika mazingira magumu kwamba kwa ufadhili wote huu, kwa mali zote hizo wanazonipatia, kwa wema huu wanaonitendea, nisiseme neno likawachoma, badala yake niseme maneno ambayo ni mepesi, ambayo watayasikiliza na kuyapenda. Hicho ni kishawishi cha kwanza. Lakini kipo kishawishi cha pili cha manabii au wachungaji. Tunapotoa neno la Mungu, kuna baadhi ya wachungaji ambao wanapenda kutoongelea msalaba. Daima wanaongelea mambo mazuri. Ni wazi neno la Mungu sio kwamba muda wote linaongelea juu ya msalaba, hapana. Lakini mkae mkijua bila msalaba sisi binadamu hatukuweza kukombolewa. Na maisha yetu yana mambo mema, lakini kuna magumu mengine ambayo yanajitokeza yanakuwa kama msalaba kwetu. Sasa na hapa nataka kuongelea wale ambao wanaongelea zaidi ile injili ya mafanikio. Njoo nikubariki, utapata baraka. Baraka zangu zitakufanya upate kazi. Baraka zangu utaongezewa cheo. Baraka nitakazokupatia zitakufanya ujenge nyumba, utanunua gari na kadhalika na kadhalika. Watu hao wamekuwa vile vile wachungaji wa hivyo, wamekuwepo pia, mapadri wamekuwepo pia, watu wa namna hiyo. Nadhani hapo tunapinda kona, hatufanyi kazi ya unabii, hatufanyi kazi ya unabii. Na hilo watu wengine wanafanya ni kwa sababu moja, kwa sababu ni vitu ambavyo kwa sasa hivi watu wanavihitaji. Watu wanapenda wapate mali, watu wanapenda wapate nafasi nzuri katika kazi zao na katika jamii. Na kwa hali hiyo, kwa vile wanapenda hayo yote, basi sisi tukitoa baraka zetu na ikatokea wakafanikiwa, lazima watuletee zawadi, lazima wakati mwingine tuwadai watoe pesa fulani, na hivyo kwa misingi hiyo na sisi tunanufaika. Kumbe nabii yule ambaye ananufaika moja kwa moja kwa yale anayoyatenda, anakuwa atendi kwa kadiri ya maongozi ya Mungu. Hapo tunakuwa hatutoi neno la Mungu, bali tunatoa neno letu ili tuweze kunufaika. Hayo ni majaribu makubwa mawili tunayoyapata. Lakini la tatu, pengine la mwisho kwetu sisi ambao ni manabii, kwetu sisi ambao tunawaleteni neno la Mungu, ni pale ambapo tunapozembea. Tunapaswa tuwaletee neno la Mungu, na neno la Mungu pengine hatujiandai vya kutosha kulitoa neno hilo, au pengine tunakuwa na mambo mengi ya kidunia. Unajua mambo mengi yapo, kama sisi mapadri, wachungaji, tuna shughuli nyingi tunafanya. Kuna kuhubiri siku ya Jumapili, kuna kufanya utume kwenda kwa wagonjwa, kuna kuwa ofisini, lakini kuna wengine wakuta pengine wana miradi mbalimbali wanafanya katika kanisa lao, katika parokia zao. Kuna wengine labda ni walimu, wengine labda ni madaktari. Wakati mwingine unakuta tunachukuliwa zaidi na kazi za nje, alafu pengine hatuandai vizuri neno la Mungu na kulileta kwa watu, na hapo Mwenyezi Mungu atatuadibisha. Kumbe tutafakari hivi vishawishi vitatu nilivyoviongelea: kuongea mambo yetu ambayo tunapenda watu wayasikie ili tufurahi na tuendelee kupata kipato. Kitu cha pili, kuongelea juu ya injili ya mafanikio, kutoa baraka watu wakafanikiwa, pengine tukapata kipato na penyewe pia. Lakini vile vile kuwa na uzembe wa aina fulani, kutuandaa vizuri na watu wetu, kutuwalisha neno ambalo linatosha. Kumbe wapendwa waamini mnaosikiliza tafakari hii, tuombeane, mtuombee sisi wachungaji wetu, sije pengine tukakumbwa na hayo matatu tukashindwa kuwa manabii wa kweli. Na hapo Mwenyezi Mungu amesema kupitia Musa kwamba tukinena hayo yote kwa jina la miungu mingine, na hiyo niyo naweza nikasema ni miungu mingine, fedha, shughuli tunazozifanya tukamwacha kumhubiri Mwenyezi Mungu, hiyo kimsingi ndiyo miungu mingine, nabii yule atakufa. Mtuombee tusije tukafa, au kama tumekufa basi kiroho, basi kimwili hatujafa, tuweze kufufuka. Nimalizie tafakari hii kama nilivyosema kwenye utangulizi kwamba nitaongelea na Injili. Nabii ambaye kwa kweli ni mfano mwema kabisa na mzuri kabisa ni wa Yesu mwenyewe. Ukisoma Injili hii ambayo ni Marko sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka 28, lakini hasa mistari ya kwanza kama mitatu, anasema hivi: Yesu na wanafunzi wake walishika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato wakaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Mstari nao utaka kuongelea leo ni alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, au Biblia nyingine zinasema mtu mwenye mamlaka, au kwenye Kiingereza he was teaching with authority, wala si kama waandishi. Tofauti ya Yesu na waandishi wale wa wakati wake waliokuwepo ni nini hasa tofauti kubwa? Yesu mwenyewe alikuwa anaongea kwa mamlaka, kwa amri, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni Mungu na maneno aliyokuwa anayasema yalikuwa yasa anayasema kwa mamlaka. Yeye ni Mungu bila kuogopa lolote, bila kuwa na maslahi yoyote aliyokuwa akiyatafuta. Huyu alikuwa ni Yesu. Hawa waandishi, walimu wa sheria walikuwa wakisema maneno, lakini wakinukuu labda Torati ya Musa, wakinukuu maandiko waliokuwa nayo ili kuweza kutafuta mamlaka. Kama kwa mfano siku hizi ungelikuwa ni mwandishi, labda unafanya utafiti wako, utaandika utafiti, lakini pengine utasema hata mtu huyu alishafanya kitu cha namna hiyo. Au kama ambayo tunaandika mambo ya kimungu, unaandika point fulani unasema lakini hata Yesu mwenyewe alisema. Unaona, tunatafuta mamlaka yaliyo juu zaidi yetu kusudi kutuunga mkono kwa point ile ambayo tunakuwa tunawaletea. Yesu yeye ilikuwa ni tofauti kabisa, yeye mwenyewe alikuwa ni mamlaka. Na hayo sasa, huyo ndiye nabii, huyo ndiye Yesu, Mungu mtu ambaye alikuwa anatuletea hizo habari njema. Na kweli tukimalizia tafakari hii, Yesu mwenyewe tujifunze kutoka kwake. Sisi ambao ni manabii tujifunze kwa Yesu. Tuongee kwa mamlaka. Ni wazi sisi hatuna mamlaka, sisi sio Mungu kama Yesu, lakini yale yote tunayoyasema tuyatoe kwa Yesu. Liwe ni neno la Mwenyezi Mungu na si neno letu. Tuyaongee hayo maneno ya Mungu bila kupepesa macho yetu, bila kuwa na wasiwasi wote, bila kuwa na wasiwasi kwamba watu watakaosikia watatuelewaje au hawatapendezwa na maneno haya, kwa sababu neno la Mungu linachoma moyo, na linapochoma mioyo yetu ndipo tunapobadilika. Tuwe manabii wa kweli, tuombeane na neno la Mungu lizidi kusonga mbele.
Niwatakie wakati mwema na Mungu azidi kutubariki katika yote mema tunayoyafanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Mkuu wa chuo cha ufundi Igange Padri Fabian Mkama anawatangazia nafasi za masomo ya ufundi kama vile ushonaji, ufundi seremala, uchomeleaji, ufundi umeme na kozi za kompyuta kwa jinsia zote kwa wanafunzi wa kike na wa kiume waliohitimu darasa la saba na hawakupata nafasi ya hatua inayofuata, waliofeli kidato cha nne na ambao hawakupata nafasi ya kusoma shule ya msingi au sekondari. Chuo cha ufundi Igange kinatoa kozi za muda mrefu na muda mfupi. Chuo cha ufundi Igange ni cha bweni, ada zake ni nafuu sana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na meneja wa shule kwa simu namba 0765926906. Ewe mzazi ama mlezi, mlete mwanao apate elimu ya ufundi kwa manufaa ya maisha yake. Nyote mnakaribishwa.